Ni ameuliza kwamba labda baada ya kuswali katika baadhi ya misikiti kuna sehemu ya kuweka pesa kutoa sadaka.
Ndio.
Je, anauliza sasa utatoa pesa ngapi kwa zile pesa ulizonazo? Mfano uko na 100, uko na 200, utatoa pesa ngapi? Hapa nataka kufafanua zaidi.
Ndio.
Kuna tofauti ya sadaka na zaka. Sadaka wewe ukitaka kutoa unatoa kiwango chochote wakati wowote kwa mtu yeyote. Kwa hiyo kama uko na 100 unataka kutoa sadaka, unaweza toa yote, unaweza toa 50, unaweza toa, hakuna ile restrictions kwamba wewe uko na sadaka yako na unataka kutoa, sasa lazima kuwe na kiwango fulani ambacho kinatolewa.
Ndio.
Kwa hivyo sadaka utatoa kiwango chochote wewe unataka. Hakuna ile condition kwamba kwa kila 100 yangu mimi nitatoa 25 bob. Kwa hivyo nikiwa na 200 mimi nitatoa tu 50.
Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utoaji anasema, ukisoma sura ya 65, sura Talaq, sura ya 65 aya ya 6 kuelekea 7, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiqu mimma ataahu Allah. Yani na tajiri atoe katika utajiri wake.
Ndio.
Ina maana kwamba aliye na pesa nyingi sadaka yake itakuwa nyingi. Ina maana pia aliye na pesa kidogo pia ambaye riziki yake imebanwa, imefinywa, hakosi kutoa sadaka, ataendelea kutoa sadaka, lakini atatoa kwa kile kiwango ambacho ako nacho. Kwa hivyo hakuna restrictions kwamba nikiwa na milioni 1 itakuwa ni kila 100 nitoe 500, nitoe shilingi 5 ama nitoe shilingi 20. Wewe utatoa kwa uwezo wako na vile unavyotaka. Lakini zaka ndio iko na masharti kwamba zaka yako lazima iwe imefikisha kiwango, imezungukwa na mwaka, na ikiwa imefikisha kiwango na imezungukwa na mwaka unatoa tu asilimia 2.5, 2.5% of what you have. Kwa hiyo hii ni zaka, lakini sadaka haina restrictions.